Karibu Tuzo Online.
Yes, ni kufa ama kupona, afe kipa afe beki. Leo katika uwanja wa Orlando, Simba wana jambo lao la kuweka historia ya kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kama wataweza tu kupata sare ugenini. Karibu tunakuletea kikosi cha Simba leo. Wanaingiaje? Watacheza mfumo gani? Ni kusihi subscribe hivi sasa kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea. Kumbuka updates zote kutoka Afrika Kusini tutakujulisha hapa, lakini pia tuandikie utabiri wako kwenye maoni hapo chini. Simba na Orlando Pirates, nani kwenda nusu fainali? Tayari Simba ana faida ya goli moja alilolipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa aka kwa Lupaso. Kazi ni kwake kulinda au kuongeza goli jingine. Mechi itapigwa kuanzia majira saa 1 kamili za jioni kwa saa za hapa kwetu Tanzania, na wengi wametoa tahadhari kwa Simba kujilinda, hasa baada ya kuona makali ya Orlando Pirates dakika za mwisho kwenye dimba la Mkapa. Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin baada ya kutua tu nchini Afrika Kusini akasema, tumekuja tukiwa tunajua mchezo utakuwa mgumu. Orlando watakuja kwa kasi kutushambulia, pia hali ya uwanja itakuwa msaada kwao, lakini tumejipanga kuwakabili kwa kila hali. Tunajua pia hatufanyi vizuri kwenye mechi za ugenini, lakini ni muda wa kubadili mtazamo huu kwa kuhakikisha tunashinda na kutinga nusu fainali. Hayo ni maneno ya kocha Pablo Franco Martin wakati akiwa ametua pale Afrika ya Kusini. Huyo ni kocha wa Simba, na moja ya masharti ambayo amepewa wakati anapokea kibarua Simba ni kuwa lazima wafike nusu fainali, ndiyo malengo yao. Sasa je, atafanikiwa au ndo atashindwa na mkataba wake kuvunjwa? Ngoja tutazame kikosi kinachoweza kuanza hii leo. Na tunafahamu kwamba Simba msimu huu wamekuwa wanatumia mifumo miwili tofauti wanapokuwa nyumbani na ugenini. Nyumbani wanatumia 4-2-3-1, wakati ugenini wanatumia 5-2-2-1 ama 5-3-2, yaani mabeki watano, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji wawili na mshambuliaji mmoja. Tukianza golini, kama kawaida anaanza Aishi Manula ambaye huyu ni golikipa ambaye anategemewa kwa kiasi kikubwa na klabu ya Simba, lakini pia kocha Pablo Franco anaweza kuingia na mabeki watano ambapo kutakuwa na Shomari Kapombe, Serge Pascal Wawa, Henock Inonga Baka, Joash Onyango pamoja na Hussein Zimbwe. Kiungo mkabaji kocha Pablo ataenda naye Jonas Mkude, huku viungo washambuliaji akiwepo Muzamiru pamoja na Kanute, na mwisho wa siku kwa washambuliaji kule anabaki naye Mugalu pamoja na Pape Ousmane Sakho. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya kikosi hiki? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata updates zote kutoka Afrika ya Kusini. Kubwa ni mchezo wa mkondo wa pili hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unawakutanisha Simba dhidi ya Orlando Pirates.